Kwa hiyo wafuatao wajiandae kwa ajili ya hotuba. Tutaanza na familia. Baada ya familia tutakuja kijiji. Baada ya kijiji kutakuwa kutaniko, na baada ya kutaniko wataingia wanafunzi. Haleluya. Na baada ya hapo tutaendelea na matoleo, na baada ya matoleo tutasikia ujumbe mfupi, na baadaye tutaruhusu picha, na mwishowe tutamuaga marehemu. Haleluya.
Marehemu alizaliwa Katanga Baraka tariki 1 mwezi wa kwanza 1992. Duniani marehemu ameishi muda wa miaka 29. Marehemu alikuwa mke wa Lubembela Tundu, mtoto wa Babinja Ishiyoba, nyumba ya Male. Marehemu ameacha watoto wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Marehemu alisoma hadi darasa la 6 sekondari ku section sociale, ila kwa bahati mbaya hakubahatika kupata diploma. Magonjwa ambayo marehemu ameipata, hata na sisi kama vile familia tumepata mshtuko mkubwa sana. Marehemu akuumwa. Marehemu akuumwa. Ilikuwa Ijumatano, marehemu alikusanya manguo akaenda mitaro kufua. Alipotoka mtaro akaambia mme wake, najisikia baridi. Mme wake akasema, subiri nikutafutie dawa. Akamtafutia vidonge akameza. Baadaye akamwelezea mme wake hivi, nifanyie uji kidogo. Mme akapanda jikoni akamfanyia uji. Hadi walikaa pale, ikawa saa 5 ya usiku. Marehemu akauliza mme wake, je, nikufanyie nusu kidogo ya chakula? Mme akasema ndio. Akatengeneza ndizi. Mme akaanza kula. Baadaye mme akamwelezea mke, tafadhali njoo ule kidogo. Akasema sisikie hata hamu ya kula. Wakalala vizuri bila shida yoyote. Ikafika saa 10 alfajiri, akajihisi tena baridi sana. Akamwelezea mme wake, nifunikie, nipe koti na blanketi, najisikia baridi sana, na unikumbatie, pengine joto yako itanisaidia.
Baadaye kwa kuwa yeye mme alikuwa na mapenzi sana kwa mke wake, alifanya hivyo. Baadaye mke akamweleza mme wake, "Eh bwana, nasikia baridi nazidi, nipeleke hospitali." Wakaondoka wakaenda hospitali. Kufika na saa 11 alfajiri akaaga dunia. Ile ni mstuko. Hatukupata taarifa ya kuwa mke wetu aliumwa ama alikuwa na tatizo fulani. Na familia ya Babinja inasema hivi, ile ambacho umesikia hapa ndo utabeba. Kusudi hatukulogota mtu uchawi wa kusema fulani aliua, hapana. Yote tunaweka mikononi mwa Mungu, na sisi tutatinda msiba siku ya pili wiki ijayo. Niomo, miweti. Asante sana.
Jambo letu la kwanza, tutoe shukurani za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki na kanisa ambao mliweza kusikia kwenye kijiji cha K1 kumeanguka radi ghafla ya mke wa jirani yetu, ndugu yetu, na mkaacha shughuli zenu kuja kuomboleza pamoja nasi tangia jana. Kwa kweli tunawashukuru sana na tuweze kuendelea na tabia hii. Benumi wechi. La pili, hata na sisi kijiji tumeshtuka kama jinsi familia ilivyosema. Kijiji kwa kweli tumeshtuka kusikia tu watu wanaanza kulia. Hatukuwahi kusikia hata siku moja kwamba kijana Lubembela amefika kuvilaje kutuambia sisi tunasumbuliwa 1 2 3 au tunaumwa au tuna shida. Tulikuwa vizuri tu, tunasalimiana, tunataniana, msongani, habari gani, oye oye na mambo mengine. Unafika hapo unaleta wamama wanatengenezwa na mambo mengine yanaenda na maisha yanaenda. Lakini kwa mshtuko tu tulikuja kusikia ya kwamba mke wa ndugu yetu amefariki. Tulijiuliza, tunajiuliza, tunaendelea kujiuliza mpaka sasa hivi hatujui ni nini kilichotokea ili mke wa ndugu yetu aweze kutuacha mapema hivi. Na sisi kama kijiji kwa kweli mpaka sasa hatujawa na jibu. Lakini tunafarijika tu na kitabu ambacho kitatuambia ya kwamba mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke kufa utakufa. Bwana turumie sana. Na wewe ndugu yangu ambayo tunasikia wanakusema ya kwamba okyo tomone vivi huyo ni mtu mbaya, angalia pua yako inaenda wapi. Tukikuuliza kwenye pua yako ipo na unjanja unaojivika, utuonyeshe babu wa babu yako, utamuonyesha ile bulozi yako ilimuzuia asiweze kufa, na wewe kesho utaenda. Bwana turumie sana. Uone na wewe kesho utaenda. Sijasema ni fulani, juu familia ilisema hakuna mwenye banajua mwenye alilogana, na mimi najua hakuna mwenye mpaka sasa hivi mwenye tunajua alilogana, lakini uchawi huko katika Biblia ipo. Na yule Simoni je, mpaka leo angaliki? Yule Simoni mchawi mpaka sasa hivi angaliki? Na wewe uwe na uchawi wako, kesho na wewe utaenda. Miwechi. Kwa kweli tuliishi na ndugu yetu. Kwanza baba yake ni waanzilishi wa kae wa kwanza, na alikuwa deklase wetu, na tulimwamini miaka yote hii ambayo ameishi hapa. Mzee Tundu alikuwa ndio deklase wa klasi ya tatu, na vijana wake waliishi kwa amani kabisa na vijana wengine tukishirikiana kwa maendeleo ya kijiji. Na mpaka alivyokufikia kumuoa dada Nyota hapa, naye tulikuwa tuko vizuri tu. Mdogo yake kwanza ndio deklase tena wa klasi ya tatu amerisi kile ambacho baba yake alikuwa anakifanyizia kijiji, na tunaendelea kushirikiana kwa amani na usalama na maendeleo. Benumi wechi. Kwa hiyo basi sisi kama village tumesikitika na tunaendelea kulia na jamaa na kanisa kuhusu kifo cha ghafla cha dada yetu Nyota hapa. Tutaomba ya kwamba tu tuwe watulivu, tuendelee kufuata maelekezo ambayo tumeambiwa na jamaa na kanisa, na tuko pamoja nao mpaka mwisho wa msiba huu. Benumi wechi. Lakini Ningeomba ya kwamba tukiangalia sana sana watu ni wengi hapa kwenye msiba huu, kulingana na gisi tulivyopata taarifa na tulivyo na upendo na familia, lakini zoezi yetu sisi Wakongomani ni kwamba tunapofiwa tunasema na haya omwechi iochia fulani wa welwa ama wawa. Ila la ajabu mwenyewe anasema na haya omwechi iochia fulani wawa, anatoka tena pale kumwechi, hata sanduku hajagusa, hata kipawa hajagusa. Sasa wayochi ai benumi wechi. Ningeomba wa vijana ambao wako hapa na wababa ambao wanajihisi wako fiti, sote tuguse hii jeneza, tumshindikize dada yetu kwa heshima, wote tufike pale tena tushirikiane na tumalize kwa amani. Na tutakapomaliza, kijiji cha kilikumbuka ya kwamba tutashinda na watu wengi hapa, na kikaandaa mtewe ili watu watakaporudi kule waweze angalau kupitisha kunini kukinywa, sababu Biblia inatuambia moto moyoni pia, alafu ndio tushuhudie pendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakaporudi kule wote tena tutulie gisi tulivyo maeneo yetu, tupate kile ambacho kimeandaliwa na village. Labda mtajiuliza ya kwamba kiongozi wangu mbona sijamkaribisha, lakini yeye amesema ya kwamba ana huzuni nyingi sana kuhusu msiba, anaweza kasema mengi ambayo huenda yakapitiliza, ila mumhurumie kwa hilo. Ametoa salamu za rambirambi kwa familia na kanisa. Benumi wechi miwa molonge.
Shalom. Sosiale. Jamani, huyu anayeongea ni mwenyekiti wa wanafunzi wa
Social. Huyu anayeongea ni mwenyekiti wa wanafunzi wa social. Ningeomba wenzangu wote tuje hapa tuzunguke mwenzetu, alafu ndo nitoe hotuba fupi ya shule ya ndugu yetu Nyota Shabani. Alafu sisi wote tusimame angalau kwa dakika moja tu muenzi marehemu. Dakika moja tu. Na tukae kimya angalau kwa dakika moja. Sasa tunaweza tukakaa. Nyota Shabani tulimpokea pa Collège de la Charité 2013-2014. Ndio tulimpokea pa Collège de la Charité. Nyota Shabani alikuwa na sifa mbili ambazo zilituvutiaga sana sisi: ucheshi na utani. Muda wote darasani yeye alikuwa mcheshi tu na utani sana. Nyota Shabani 2013 hiyo 2014 Mwenyezi Mungu akumsaidia kupata diplome d'etat. Sisi tukawa tumefaulu. Acha tushike. Baada ya hapo Nyota Shabani hakukata tamaa kujiunga na sisi, maana tulianzisha kundi ya wanafunzi wa edition 2013-2014. Alikuwa mmoja wetu ana kikundi na michango mbalimbali aliichangia ndani ya kikundi. Na kutokana na kazi aliyoifanya ndani ya kikundi, sisi kama promotion yake ya kwanza anaingia kambini Nyarugusu, tulimnunulia sanduku hii ambayo mliona mbele yenu. Hivyo basi, wanasosiale wote waliopo hapa, msiba huu unatuhusu. Haijalishi ulipata diploma mwaka gani au bado unasoma, msiba huu unatuhusu wote. Nyota Shabani hajasoma na sisi tu, alisoma na watu wengi nyuma yetu. Mwenyezi Mungu akumpa nafasi tu ya kupata diploma d'etat. Kwa hiyo sisi wote tuwepo hapa baada ya kutoka malaloni, kuna kitu ambacho tunahitaji tuongee kwa niaba ya Nyota Shabani. Kwa hiyo kuna lugha ambayo tunaisema sisi wana social, peine pour moi, joie pour les autres. Kwa hiyo hii inatuhusu, lazima tuwepo hapa na Baada ya kuongea hivyo, niseme tu Mungu amlaze mahali pema peponi. Tulimpenda, tulimuita nyota mautani. Asante na shukuru.
Haleluya. Shalom aleikum. Ndio, sasa ni kipindi cha matoleo. Karibu mwingishaji.
Baba na mama, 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 tumeahidiwa, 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 baba na mama, baba na mama, baba na mama, tumeahidiwa, tumeahidiwa, baba na mama, baba na mama, baba na mama, baba na mama, tumeahidiwa, tumeahidiwa, baba na mama, baba na mama, baba na mama, tumeahidiwa sisi, tumeahidiwa, tumeahidiwa hata tukifa. Baba na mama, baba na mama, baba na
Tuna maneno mengi kwa sababu tunakaribia Sabato. Maandiko yanasema kwamba wanadamu wamepewa nchi. Ukienda kwenye Mwanzo sura ya kwanza verse ya 28 inasema kwamba mkatawale. Sasa sisi hatutazungumzia sana kuhusiana na marehemu. Ile neno linataka likusaidie wewe. Tumaini letu sisi tunarisi nchi, hatuendi mbinguni. Tumaini letu sisi tunarisi nini? Nchi, sio kwenda mbinguni. Shalom alechem. Ndio maana Yahweh akamwambia Adamu nini? Ufanye nini? Tawala. Atawale wapi? Sasa wewe unataka kwenda mbinguni, utatawala kule? Maandiko yanasema sisi ni wageni na wapitaji duniani, tunakwenda mbinguni. Si ndio maandiko yanasema? Na ndio shida hiyo. Zaburi 115
Zaburi 115.
16. Watu wote wameshahamishwa akili zao kwenda wapi? Wewe mbinguni unapajua wewe?
Tunasoma katika kitabu cha Zaburi 115 na 16 yake nasema, mbingu ni mbingu za Yawe, bali nchi amewapa wanadamu.
Zaburi inasemaje? Inasema nini? Si ndio shida sasa? Sisi ni wageni na wapitaji. Utaenda wapi? Wewe unajua mbingu? Shalom alehem. Sisi wanadamu tumepewa kutawala nchi. Ngoja niongee neno hili. Masaa ni 12. Mtu akicheza ngoma usiku, wewe mchezee mchana. Kwa masaa yale yale. Shalom alehem. Na akicheza mchana, wewe mchezee usiku. Masaa yale yale. Shalom. Sisi tunarisi nchi. Mtoe ideolojia kwenda mbinguni. Mbingu sio ya kwako. Yao imesema mimi ndo mbinguni. Na nchi amewapa wanani? Sasa leo mmekaa na mahubiri tunaenda mbinguni. Hapana ndugu zangu, tutoke kwenye elimu za ukoloni, elimu za misionari walitudanganya. Wanatuambia tunaenda mbinguni, wao wanarisi nchi. Ndio maana leo tuko hapa. Na nakwambia mtu akifa anaenda kwa baba zake. Ndio maana anakuta mzee anakutokea kwenye usiku. Anakuja kukuambia 1 2 3, anatoka mbinguni. Anatoka mbinguni. Wewe unajua mbingu? Tuache mahubiri ya kwenda mbinguni, ni ya uongo. Shalom alehem. Ninaeleweka jamani? Yawe anasema mbingu ni mbingu za nani? Malizia kwanza, mbingu ni mbingu za nani? Sasa na nchi amewapa nani? Kwa nini tunaambia watu unaenda mbinguni? Wewe ulishafika mbinguni? Unajua hata mbingu wewe? Oh. Jamani, lazima tuwatengeneze watu tutoke kwenye elimu za ukoloni. Ndio maana watu wanaachana mambo ya nchi, wanaenda kwenye mambo mengine ambayo hayana hata msingi. Matokeo yake ni utumwa. Shalom alehem. Nehemia sio mjinga awaambie watu kwamba naenda kuijenga nyumba ya makaburi ya baba nani? Makaburi ya baba nani? Unafikiri Nehemia ni mjinga eh? Yuko enda kutengeneza makaburi ya baba zake. Unafikiri ni mjinga? Kwa nini hajasema mimi nataka natazamia kwenda mbinguni? Nani ashakwambia vile? Abikwaki ile elimu ni ya bongo. Sema tu hatuna muda. Tunataka muulize maswali kuhusiana na hilo. Shalom. Tukirudi tuje muulize maswali. Tuko hapa. Lakini shida ni moja tu, masaa ya Sabato yamekaribia. Yahweh alibariki neno lake.
Ndio tunakwenda kukaribisha wimbo mmoja, na baada ya wimbo huu tutakaribisha picha. Haleluya. Karibu.
Ibanga inaloboko yaswa soki otiki ngai nakopea. Soki otiki simbanga inaloboko yashwa soki otiki ngai nakopea. Simbanga inaloboko hamashia soki otiki ngai nakopea. Yeshua Hamashia kumama. Yeshua Hamashia nanga. Yeshua Hamashia kumama.
Simba ngai na loboko Yashua e, soki otiki ngai nakokwea. Simba ngai na loboko Yashua e, soki otiki ngai nakokwea. Soki Yeshua e, Amashia kumama.
Hawe tunaomba ulinzi wako Kafal Mikael Gabriel waweze kututangulia hadi tutakapofika mahali husika. Tunakabidhi hili katika jina takatifu la Yahshua Mashiach. Haleluya. Haleluya. Karibuni wanafunzi.
Yahweh, Yahweh, Akumama. Yahweh, Yahweh, Akumama. Yahweh, Yahweh, Akumama. Yahweh, Yahweh, Akumama. Yahweh, Yahweh, Akumama.